Eric Wilson Mwijage, ni daktari kutoka idara ya upasuaji katika hospitali hii yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Idara yetu ina madaktari saba na miongoni mwao kuna madaktari bingwa watatu, akiwemo madaktari bingwa wa upasuaji wa jumla, lakini pia daktari bingwa wa magonjwa ya pua, koo na masikio. Idara yetu ya upasuaji inatoa huduma mbalimbali za kibingwa hasa za upasuaji. Tunafanya kliniki za upasuaji ambazo ni siku ya Jumanne na Alhamisi. Lakini pia tunafanya kliniki za matatizo ya pua, koo na mdomo siku ya Jumatatu na Jumatano. Idara yetu ya upasuaji inafanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali, lakini pia na kufanya matibabu ya upasuaji kwa magonjwa mbalimbali. Magonjwa hayo ni mengi, lakini nitajaribu kuzungumzia machache ambayo tumekuwa tukikutana na wagonjwa wengi, lakini pia na kuwafanyia upasuaji. Magonjwa hayo ni kama magonjwa yanayohusisha mfumo wa chakula. Tumekuwa tukifanya uchunguzi kwa kutumia vifaa mbalimbali ikiwemo kufanya CT scan na kufanya ugunduzi wa magonjwa ambayo yanahusisha mfumo wa chakula. Na matatizo ni mengi kwenye mfumo wa chakula, lakini wagonjwa wengi ambao tunawapata wanakuwa na shida za utumbo, labda kujikunja, lakini pia tunaita intestinal obstruction kwa kitaalamu. Lakini pia tumekuwa tukifanya upasuaji pia kwa wagonjwa wengine ambao wanapata matobo au kutoboka kwa mifumo wa chakula, hasa hasa tumbo kubwa la chakula, kwa wagonjwa ambao wanakuwa na vidonda vya tumbo baadaye vina complicate wanapata matobo. Kwa hiyo tumekuwa tunawapokea wagonjwa wa hivi na tunawafanyia upasuaji. Lakini pia tunafanya pia upasuaji wa saratani zinazohusisha mfumo wa chakula, kwa kitaalamu tunaita intraabdominal tumors. Tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi wenye shida hizo za saratani matumboni. Ikifika tunawa identify na tunawafanyia vipimo, hasa kipimo kikubwa kinachofanyika ni CT scan, na akigundulika na napata huduma ya upasuaji. Lakini pia tunafanya uchunguzi wa magonjwa yanayohusisha mfumo wa mkojo. Kwa kitaalamu tunaita prostate. Tunafanya vipimo mbalimbali kufanya utambuzi, ikiwepo kufanya CT scan, ultrasound, na tukishamgundua mgonjwa tunamfanyia huduma ya kufanya upasuaji. Lakini pia kuna mavimbe mengine ambayo yanapatikana kwenye kibofu cha mkojo, na wagonjwa pia tumekuwa tukiwafanyia upasuaji na wanakuwa wanaendelea vizuri. Huduma nyingine pia inayotolewa kwenye kitengo chetu ni huduma ya upasuaji wa mifupa. Tunafanya upasuaji wa kuweka prosthetics kwenye mifupa iliyovunjika, lakini pia tunafanya upasuaji kwa mifupa iliyopata maambukizi ya bakteria, yani osteomyelitis. Hata hivyo pia tunafanya upasuaji wa watoto kwa watoto wadogo waliozaliwa Na ulemavu mbalimbali kwenye sehemu zao, system mbalimbali, hasa hasa system za chakula, gastric system, gastrointestinal system, hasa hasa wagonjwa watoto ambao wanazaliwa bila kuwa na sehemu ya haja kubwa, tumekuwa tukiwasaidia, lakini pia wale wanaozaliwa matumbo yao yakiwa wazi, kwa kitaalamu tunaita gastroschisis au omphalocele. Tumekuwa tukiwafanyia upasuaji na huduma zetu zipo siku zote masaa 24. Mgonjwa anapokuja anapata huduma hizo. Kwenye huduma za upasuaji kuna upasuaji wa dharura pia tunaufanya, lakini pia kuna ule upasuaji wa kupangiwa. Kwa hiyo inategemea shida yako ni ya aina gani. Kuna wagonjwa ambao wanakuja wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa muda ule ule, kwa hiyo tumekuwa na upasuaji wa dharura, lakini pia ule upasuaji ambao hauhitaji, hauna dharura, tunakuwa tunampangia mgonjwa siku, anajiandaa na anakuja siku aliyopangiwa kwa ajili ya kupata kufanyiwa upasuaji. Idara yetu ya upasuaji tumekuwa tukifanya upasuaji kwa magonjwa yanayohusisha mfumo wa chakula, na katika sehemu hii tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi wenye shida za vidonda vya tumbo kutoboka. Kwa mazingira yetu hapa hospitalini kwetu na idara yetu, kwenye idara yetu tunapokea wagonjwa wengi sana na tumekuwa tukiwafanyia upasuaji wenye tunaita kwa kitaalamu perforated peptic ulcer disease. Hii ni hali ambayo inatokea baada ya vidonda vya tumbo kuwa sugu na pengine baadaye kupelekea vile vidonda kutoboka na kusababisha sasa mfumo mzima wa chakula kuathirika. Na labda nizungumzie kidogo kuhusu swala la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na wadudu wanaitwa Helicobacter pylori, na hawa tumekuwa tunawapata kutokana na vyakula tunavyokula na maji tunayokunywa. Tukila vyakula visivyo ambavyo havijapikwa vizuri na kuiva au kunywa maji yaliyo pata wale wadudu, hali hiyo inaweza kusababisha ukapata infection ya Helicobacter pylori. Au Helicobacter pylori wanakaa kwenye kinyesi. Kwa hiyo ukinywa maji ambayo yamekuwa contaminated na hawa wadudu, unasababisha wale wadudu wanaingia kwenye mfumo wako wa chakula, na wakishaingia wanaenda kumeng'enya, wanazalisha acid ambayo mwisho wa siku inameng'enya layer nyembamba kwenye tumbo lako, na hali hiyo inasababisha sasa kuanza kutengeneza vidonda vya tumbo. Lakini kuna factors zingine ambazo ni predisposing factors au viatilishi vingine ni kutokana pia na mtindo wa maisha. Kwa mfano hali ya kutumia pombe kwa wingi, nayo pia inaweza kuenda precipitate hali zile za vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna hali ya kuwa na msongo wa mawazo, tunaita depression and stress, nayo pia ni factor ambayo inaweza kusababishia kuwa na vidonda vya tumbo au kuvisababisha vile vidonda vya tumbo kuprogress mpaka vikatoboka. Hali ya msongo wa mawazo inasababisha kuzalishwa kwa tindikali nyingi ya hydrochloric acid tumboni, na hali hiyo ya asidi kuwa nyingi inaweza kusababisha perforations za hivyo vidonda vya tumbo. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kunywa maji ambayo yasiyochemshwa unapata hao wadudu.
Kwa hiyo wagonjwa wengi tumekuwa wanakuja wakiwa na shida hizo na hali hiyo kuwasababisha kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Vidonda vya tumbo kwanza it is kind of ni chronic disease, ni ugonjwa ambao tukisema chronic ni ugonjwa ambao ni wa muda mrefu, ndio maana ya chronic disease. Kwa hiyo tukitaja one of chronic disease na vidonda vya tumbo vinaingia. Vidonda vya tumbo vina uwezo wa kupona, vina uwezo wa kupona. Ukigundulika una vidonda vya tumbo na ukigundulika kwamba una wadudu wale ambao wanasababisha vidonda vya tumbo, unapatiwa dawa ambayo unaweza kunywa kuanzia wiki 2 mpaka wiki 6, na ukisha hiyo dawa inasaidia kuua wale wadudu ambao wanapelekea kumeng'enywa kwa ile ukuta wa tumbo, na wakishakufa wale wadudu ambao walikuwa wanasababisha kuharibika kwa ukuta wa tumbo mwembamba, na kadiri muda unavyoenda vile vidonda vinaanza kupona, japo inaweza kuchukua muda kidogo, lakini ukifuatilia masharti ambayo pengine unapewa na wataalamu, kwa mfano kutokula vyakula vyenye uchachu, vyenye asidi nyingi, kula chakula kwa wakati, kupunguza mawazo, kupunguza kunywa pombe na sigara. Ukiondoa zile fakta zote ambazo zina precipitate vidonda vya tumbo vinapona. Kuna wagonjwa wengi ambao pia tunawapata wenye shida za utumbo kujikunja, kwa kitaalamu tunaita intestinal obstruction. Ukiingia wodini kwetu wagonjwa wengi kama nusu au ya wale ambao tumewafanyia, unashangaa walikuwa na shida za utumbo kujikunja. Kwa kitaalamu tunaita intestinal obstruction. Hali hizi zinaweza kuwa zinasababishwa na vitu mbalimbali au magonjwa mbalimbali yanaweza kupelekea shida ya utumbo kujikunja au kushindwa kupeleka chakula. Magonjwa hayo ni mengi. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa intussusception. Ni ugonjwa ambao hasa hasa unawakumba sana watoto wachanga, watoto wadogo, lakini pia na watu wazima. Lakini pia kuna magonjwa mengine ya saratani, tunamaanisha internal, I mean intra-abdominal tumor. Kuna saratani ambazo zinaweza kutokea kwenye mifumo yetu ya chakula na baadaye kuharibu ile mfumo wa chakula kutembea na kusababisha intestinal obstruction. Kuna wagonjwa wengi tumekuwa tukiwafanyia, tunawakuta na mavimbe hayo ya tumboni, na hata hivyo mavimbe ya tumboni yapo ya aina mbili. Kuna ambao ni saratani, lakini pia kuna mengine ambayo sio saratani. Kwa hiyo wagonjwa tumekuwa tukiwafanyia upasuaji na wengine wanapona na kuendelea na maisha yao. Magonjwa kama hizo intussusception, kuna wengine unakuta ana mavimbe, uvimbe unaota ndani, unaweza ukawa ni kansa au tunaita malignant, au ukawa sio kansa, tunaita benign. Ule uvimbe ukiwa unakuwa una uwezo wa kugandamiza zile matumbo aidha makubwa au madogo. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa unaweza kusababisha kugandamizwa kwa ile njia ya chakula na kuzuia ile mfumo mzima wa chakula kupita. Kwa hiyo chakula kisipokuwa kinapita kwenye njia yake ya kawaida, hiyo tunaita intestinal obstruction. Na mara nyingi mgonjwa atakuwa anaona hapati choo, pengine anatapika, tumbo linavimba, linajaa, na pengine anapata maumivu makali, Hali hizo ni dalili za mwanzo ambazo zinaonyesha mgonjwa huyu ana shida ya utumbo wa kupata shida. Kwa hiyo akifanyiwa uchunguzi anatambulika na kupelekwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Tumekuwa pia tukipata watoto ambao wanazaliwa na ulemavu au mapungufu kwenye miili yao, ikiwepo sehemu ya chakula au hii tunaita abdomen, tunaita abdominal, ukuta wa mbele wa chakula tunaita kuzaliwa kwa wanazaliwa na matumbo yakiwa wazi. Namaanisha shida hii inatokea wakati mtoto anakuwa tumboni mwa mama yake na wakati process ya kutengeneza viungo mbalimbali ikiwa inatokea, kwa kitaalamu tunaita organogenesis. Ili kusudi mtoto azaliwe akiwa timamu na kila kitu, kuna madini au ambayo yanahitajika kwa ajili ya kutengeneza seli mbalimbali za mwili na mtoto azaliwe akiwa na viungo vyake vimekamilika. Na hii inaweza kuwapata wale wakina mama ambao wanashindwa kutumia baadhi ya virutubisho wakati wa ujauzito. Kwa mfano, kuna virutubisho vya folic acid. Folic acid ni virutubisho ambavyo ni muhimu sana wakati wa ujauzito, kwani vinatumika au vinasaidia wakati wa kuumbwa kwa mtoto. Kwa hiyo ukitokea upungufu au kutokuwepo kabisa kwa hivi virutubisho ambavyo ni folic, yawezekana mtoto akazaliwa akawa na upungufu kama huo, hizo gastroschisis. Labda nizungumzie kidogo kuhusu gastroschisis. Ni hali ambayo unakuta utumbo au vile vitu vya ndani ya tumbo vinakuwa nje, vinakuwa havijafunikwa. Kwa hiyo mgonjwa akikaa hapo unaweza kuona utumbo uko nje, utumbo mdogo, utumbo mkubwa uko nje unaonekana. Unaweza kuona viungo vingine kama ini liko nje, unaweza ukaona pia na bandama iko nje. Kwa hiyo hiyo tunaita gastroschisis. Na wagonjwa wa namna hiyo wanafanyiwa upasuaji pia na wana uwezo wa kuendelea vizuri. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine unaitwa omphalocele. Tumekuwa pia tu ni jamii ya hiyo hiyo ya hiyo gastroschisis, lakini zinatofautiana tofautiana tofautiana kidogo. Idara yetu sisi iko vizuri, imejipanga kutoa huduma za upasuaji. Kama nilivyosema, tuna madaktari wa kutosha, akiwepo hao madaktari bingwa wa upasuaji wa jumla na madaktari wengine. Kwa hiyo idara imekamilika na huduma inatolewa vizuri. Ukija una shida ya upasuaji utafanyiwa uchunguzi vizuri, na ukigundulika unahitaji kufanyiwa upasuaji utapata huduma hiyo kwa wakati. Labda ni shauri kwa ushauri kidogo kwa jamii. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa ngazi yetu. Kuna magonjwa mbalimbali kama hayo ya hata vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo kutoboka, na saa nyingi wakati mwingine magonjwa mengine kama utumbo kujikunja. Jamii inapaswa kuchemsha maji, lakini pia kupata mtu kula chakula kwa wakati ili kusudi unaweza kujikinga na hayo magonjwa. Lakini kuna magonjwa mengine kama kuzaliwa na upungufu, I mean, ulemavu wa njia ya chakula. Wazazi anapokuwa tegemea kupata ujauzito, Kuna ahudhurie kliniki mapema na aweze kupata vile vitu ambavyo vinahitajika kutumika kuvitumia wakati wa ujauzito. Kwa mfano hizo folic acid zipate mapema hata kabla hajapata ujauzito. Kama hana plani kupata ujauzito, aanze kuzitumia. Hizi zinaweza kusaidia na kuzuia kujifungua watoto wenye mapungufu kwenye njia ya chakula kama hivyo gastroschisis na omphalocele na magonjwa mengine kama spina bifida na mengineyo. Na pia kwa wale wagonjwa pengine ambao wanapata shida, wanakaa nyumbani muda mrefu, baadaye wakija hospitali wanakuwa wamechelewa. Ningependa niwape ni washauri, ukijisikia hali ambayo hauielewi hasa kwenye mfumo wa chakula, maana tumekuwa tukipokea wagonjwa wenye shida za mifumo ya chakula, lakini anakuja amechelewa, na matokeo ya matibabu kusudi yawe mazuri ni pale ambapo mgonjwa anatambulika mapema na anapewa matibabu mapema. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unachelewa kwenda hospitali kwa ajili ya kupata huduma, ndivyo na matokeo ya matibabu yanaweza yasiwe mazuri sana kwako. Kwa hiyo nipende kuwashauri, ukipata shida yoyote usiende kukaa nyumbani. Ukisikia tumbo linauma, tumbo linavimba, unatapika, usikae nyumbani. Wengine wamekuwa wanakunywa dawa za kienyeji hata wiki 2 mtu amepasuka tumbo, tumbo umetoboka, anakaa nyumbani siku 7 mpaka 14. Sasa ukija hospitali unakuwa ameshachoka na pengine matibabu yake au progress yake inaweza isiwe nzuri. Kwa hiyo niwashauri, hata ukiona uvimbe wowote kwenye mwili wako unaote hauelewi, uje hospitali, kwenda hospitali kwenye uchunguzi, tatizo litambulike, kama ni kufanyiwa upasuaji ufanyiwe upasuaji mapema.